Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Napatikana kwa nambari za simu za 0715 303135. Na leo tunaenda kuangazia mtu hodari, na hii ni hadithi ya 7. Karibu. Mtu hodari. Watu walipoanza kuongezeka duniani, wengi wao wakafanya mabaya kama Kaini, lakini mtu mmoja alikuwa tofauti. Ni huyu anaitwa Henoko. Henoko alikuwa mtu hodari. Watu wote wa karibu yake walikuwa wakifanya mabaya, lakini Henoko aliendelea kumtumikia Mungu. Unajua sababu wakati huo watu walifanya mabaya mengi? Je, ni kwa nini watu walifanya mabaya hayo? Kumbuka, nani alifanya Adam na Hawa wakatae kumtii Mungu kisha wakala tunda ambalo Mungu aliwakataza? Ni malaika mbaya. Biblia inamuita malaika huyu ni Shetani. Anataka kumfanya kila mtu awe mbaya. Siku moja Yehova Mungu alimwagiza Henoko awaambie watu jambo fulani ambalo hawakutaka kulisikia. Ni hili: siku moja Mungu atawaharibu watu wote wabaya. Labda watu hao walikasirika sana kwa kusikia hayo, labda hata walitaka kumuua Henoko. Hivyo ilimpasa Henoko awe hodari sana ili awaambie watu hao jambo ambalo Mungu alikusudia kulifanya. Mungu hakumwacha Henoko akae muda mrefu kati ya watu hao wabaya. Henoko alikaa miaka 365 pekee. Basi Henoko alipokufa, watu walizidi kuwa wabaya sana. Biblia yasema kwamba kila jambo walilowaza lilikuwa baya wakati huo, na kwamba dunia ikajaa jeuri. Unajua sababu moja kwa nini kulikuwako matata mengi sana duniani siku hizo? Je, wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Shetani alipata njia mpya ya kufanya watu watende mabaya. Tukirejea katika kitabu takatifu cha Mwanzo sura ya 5 aya 21 mpaka 24 inasema, Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Na tukiangazia tena katika kitabu hiko cha Mwanzo 5 aya 27 inaendelea kusema, siku zote za Metusela ni miaka 969 akafa. Hata hivyo, tukiangazia pia katika kitabu cha Mwanzo 6 katika ile aya ya 5 inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi alilowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Na tukiangazia pia katika kitabu kile cha Waibrania 11 aya ya 5 nayo inasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala Hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Na tukimalizia katika kitabu kile cha Yuda 14 na 15 inasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu yao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wengi dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya mtu hodari. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi ya 8. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Mpaka wakati mwingine, asante.